Mtazamaji, muda unazidi kuyoyoma, tumebakisha dakika za kuhesabu tu kabla ya kuondoka kwenye jukwaa la afya. Hivyo basi nitachukua muda huu kuwapatia wageni wangu dakika moja moja angalau kutoa kauli za mwisho, manake baada ya hapa kuna mengine ambayo tunataka tuyafanye kidogo. Nianze na wewe Harriet.
Asante Mwanahamisi. Chenye naweza sema ni kwamba ni muhimu sisi kama wazazi tuweze kuongelesha watoto wetu juu ya hedhi. Isiwe tu maneno na pads. Lazima tuwaelimishe both vijana na wasichana juu ya hedhi na hiyo afya kuhusu hedhi.
Kama hatutawaongelesha, kipi ambacho kiko hatarini?
HIV, early pregnancies, I mean teenage pregnancies, na pia vijana tu kuwadhulumu wasichana kwa sababu hawajui.
Kuwashusha hadhi, kuwafanya wajihisi kwamba hawako
Na low self esteem, mental health issues kwa wasichana kwa sababu hawajui.
sawa sawa. Godana, tueleze pia kauli ya mwisho pia, na mtu akitaka kuja pengine kufuatilia mnayofanya katika Malkia Initiative anafata taratibu gani?
Kwanza acha nijibu swali lako la kwanza ambalo liligusia pale tukianza. Mbona Malkia? Sisi tunaamini kuwa msichana na tabia zake zote ni malkia. Awe chochote ambacho kimemtendekea bado yeye ni malkia. Sisi hapa tumekaa ni malkia pia.
Aha.
Sisi kwetu tuna believe that wasichana ndo wanafaa, yani kwa sababu kwenye tupo pale Kajiado wasichana kwa miaka mingi hawajahusishwa, hawajasomeshwa. Tuna believe wasichana wakisomeshwa vizuri, wakipewa the correct guidance, let me say that, wanaweza kufanya mambo mengi duniani na kuleta hata manufaa mengi katika jamii zetu. So hiyo ndo maana ni Malkia. Na sisi hapa Malkia tunafanya na vijana na tuna make sure that wako na information ya sexual reproductive health. Na wanaweza kupata not only just information but correct information. Kwa sababu venye tu tumesema pale mbeleni, kuna the social media ni kubwa, kuna mambo mengi pale, haujui mtoto ataangukia wapi ama kijana ataangukia upande gani, upande ambao uko na information sahihi ama upande ambao information ni wa uongo. Naam. So sisi kama Malkia, hiyo tu ndo kazi yetu, tunafanya vijana na ku make sure that vijana wanapewa kipaumbele na wanaweza kuongea kuhusu masuala ambayo yanawasumbua sasa hivi. Naam.
Sawa sawa. Daktari, na wewe kauli ya mwisho.
Nitasisitiza umuhimu wa kujiangalia kimwili, kiundani, kuhakikisha kuwa haya maradhi yote ambayo tumeongea leo ya mwili ama ya roho ama ya kiakili ujikinge nazo. Kunywa maji, lishe bora, angalia afya yako ya kiundani, ikibidi enda rehabilitation, pata watu wa kuongea nao ili katika jamii usimame imara na uwe na afya bora.
Okay. Asante sana mtazamaji, tungependa kuendelea lakini mambo mengine yanaendelea upande wa pili, kwa hivyo hatuna budi ila kuondoka kwenye jukwaa la afya Jumatano ya leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, wenzangu ndani ya studio wamekuwa ni Dr. Mary Keya, Harriet Okach na Godana Yusuf ambao wamefanikisha kwa kiwango kikubwa mada ya leo ambayo ulikuwa tunazungumzia kwa kina afya ya mwanamke. Kutoka kwetu hatuna la ziada. Moja kwa moja tunakupeleka hadi katika gereza la wanawake la Lang'ata ambako naarifiwa kwamba